Watanzania mambo vipi? Safi kabisa. E bana, wakaribisha sana kwenye hafla yetu ndogo ya kwa ujio wetu ndio mafanikio ya hafla hii. Wale ambao mmeweza kufika live kwenye viwanja vya Karume Ilala, lakini vile vile wale ambao wanatutazama kupitia televisheni, tuko live, nazungumzia Clouds TV Channel 10, ETV, yes, tuko live pia TBC pamoja na Jembe FM. Karibuni sana. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuwasupport wahenga wanaosema kutoa kunaanza nyumbani, lakini hakutakiwi kuishia nyumbani. Ndicho ambacho Harmonize, Konde Boy pamoja na crew yake nzima ya Hamo Gang wakishirikiana na Jembe FM, piga kelele kwanza, wakakaa chini wakaona ni lazima wa give back kwenye society, yani warudishe katika jamii. Wakaja na kitu kinaitwa Konde Boy Mgahawa, ndicho ambacho tunazindua siku ya leo. Siku ya leo adhimu kabisa ambayo inatengeneza historia, tarehe ya 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Piga kelele! Naomba tena nikukumbushe tuko live Clouds TV, Channel 10, ETV, TBC pamoja na Jembe FM, tukiwa tuko pamoja hapa kwa ajili ya kuhakikisha hili jambo jema, jambo zuri ambalo Mungu analiwekea mkono wake ndio ambalo linafanyika leo. Kidogo ninachokifahamu ambacho pia nyinyi mtakuja kuifahamu pengine mwisho wa hafla hii ni kwamba Konde Boy Mgahawa ni hilo, ni gari hilo ambalo liko hapo linatoa chakula sehemu tofauti tofauti kwa watu wenye uhitaji. Mengi utayafahamu zaidi pale ambapo tunaendelea na hafla hii.
Kutaka kusaidia, basi wataona kabisa kwamba okay, kumbe nikitaka kufikisha kitu changu direct, basi nifikishe msaada wangu kupitia Konde Boy Mgahawa, na mimi itakuwa ni platform kwao pia. Lakini naamini pia hii itaenda kuwapa moyo vijana wengi sana kuamini kwamba kila kitu kinawezekana katika maisha, kwa sababu Harmonize kama Harmonize, kabla hajawa Harmonize alikuwa na struggle kama vijana wengine ambao wako mtaani sasa hivi. Tena mimi nime struggle sana. Tena mimi nime struggle sana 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 sana. Nikisema nianze kuelezea hapa hatuwezi kumaliza. Naamini kila mtu anapitia shida, kila mtu anapitia changamoto, ila mimi niko hapa leo hii kukuinspire na kukuambia ufanye changamoto zako, shida zako uzifanye kama changamoto na uziongezee speed, uongezee mwendo ili kuzikimbilia ndoto zako. So kwa kuwa mimi nimepitia hayo mambo nikasema kwamba nianzishe mradi. Nilikuwa natamani, shauku yangu natamani hii gari iwe inazunguka kila siku, yani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili iwe inazunguka inatoa chakula, kwa sababu naamini kwamba tunajijua sisi vijana wenyewe maisha yetu na mazingira tunaishi. Lakini kwa kuanza ameanza Jumapili, Mwenyezi Mungu akituzidishia kheri, rehema tukiwa tunapata, basi tutaiongeza, itakuwa ni Jumamosi na Jumapili. Mungu akitujalia riziki tena tutaongeza, itakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini pia akituongezea wadau ambao wataona kwamba hii ni platform, basi itakuwa siku zote za wiki. Chakula kitakuwa kizuri na kitamu, lakini sasa kiwe kwa yule mtu mwenye aliona shida ya kula au anataka kula. Sio mzee umetoka zako umekula, unabana Konde Boy ngawa shusha hapa mwaga vyakula. So tupende nafasi, tutakuwa tunapenda nafasi kwa watu ambao wanahitaji wa kula vyakula. Lakini pia sambamba na hilo, nigeuke na huku.
Vua kofia bro, vua kofia.
Asante, geuka na huko pia.
Na vua kofia.
Okay.
Vua kofia.
Naomba niendeleze au nikazie pale kwenye lengo la Konde Boy Mgahawa.
Vua kofia jeshi.
Mimi naamini mashabiki, watu mliko hapa wote, watu wa mtandao, mashabiki zangu ambao mnafanya Harmonize leo anakuwa Harmonize, mwanzo alikuwa Rajabu tu. So mimi naamini siku zote nitakuwepo kwa ajili yenu, kwa sababu nyinyi mpo kwa ajili yangu, lakini pia nitajitahidi kidogo nitakachopata kushare na nyinyi, kwa sababu naamini mimi nyinyi ndio mnanifanya mimi leo na kwa Harmonize. Mungu alivyoajabu kwa support yenu, kwa mapenzi yenu, leo nimeingia katika tuzo za MTV EMA Music Award. Ni tuzo kubwa sana, kura bado zinaendelea kupigwa. So unaweza kupiga kura kila baada ya sekunde 5 unapiga kura. So endeleeni kunipigia kura. Tukichukua ile tuzo ikija hapa nyumbani unaweza kukuta Konde Boy Mgahawa inakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Huwezi jua bana.
Tunaamini kwanza jeshi.
So hii ni platform.
Vua kofia jeshi.
Hii ni platform. Mimi zamani ilikuwa ikifika siku ya Jumapili, unajua kwa maisha yetu ya kawaida ikifika siku ya Jumapili ni kama sikukuu, watu wanaendaga bichi kuogelea, wenye familia nzuri waendi kazini, wanakaa na familia zao nyumbani, wanakula vyakula. So tukadecide, unajua kabisa kwamba mimi nikavuta tu picha kwamba ilikuwa ikifika Jumapili sina muda wa kustop, naendelea na kufanya kazi kwa sababu sina uhakika wa Jumatatu yangu itakuwa vipi. So tukaona ikifika Jumapili basi hata wale ambao hawajapata chakula iwe faraja, wakipata hata lunch kwa pamoja na ndugu yangu ambao wananisupport kupata lunch kwa pamoja itakuwa ni kitu kizuri. Lakini pia nitajitahidi kutoka mbali na licha ya ubize na majukumu nilionao, lakini nakuwa najitahidi kila ikifika Jumapili napita mtaani nagawa mimi mwenyewe na wanangu wa Konde Gang.
Kimbiza, kimbiza, kimbiza baba.
So hata hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akishatukatia utepe pale na kutufungulia rasmi, basi mimi nitaanza kugawa chakula mmoja baada ya mwingine. Lakini kama nilivyosema tu mwanzo kwamba kuna wengine Mwenyezi Mungu ametujalia 10,000, 20,000 tunazipata. Kwa hiyo tuwapishe wale ambao 2,000, 3,000 za kununua chakula zinawapiga chenga, ili siku nyingine ukiona kabisa kwamba leo usipo sawa, basi wewe utachukua utaendelea na mambo mengine. Hey, oi, bouncer, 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 taratibu, usisukume watu sana bro. Taratibu, taratibu, waelekeze tu bwana, hawa ni waelewa bwana, hawa ni mashabiki bwana, waelewa. Waelekeze taratibu tu. So nisingependa kupoteza muda sana. Nirudie tu kuwashukuru wote mlokuja hapa leo, lakini pia nizishukuru media zote ambazo zimeungana na sisi hapa, lakini pia nizishukuru media zote ambazo ziko live sasa hivi, unatazama live ETV, Channel 10, TBC1, Clouds TV kwa ushirikiano wao na media zote Tanzania. Na kwa heshima na taadhimu ningeomba nimkaribishe Mheshimiwa Sophia Mjema, mkuu wa wilaya, aje hapa azungumze mawili matatu. Baada ya hapo tukakate utepe pale kwa ajili ya kufungua rasmi Konde Boy Mgahawa. Asanteni sana.